So kwenye hii video nitaenda kuonyesha namna ya kulock application zako mtu anapotaka kuingia then ashindwe kuingia. Kwa mfano, nafungua hapa Apple Store, then utaona imejifunga yenyewe mpaka nije niingize password yangu nitumie Face ID. Sasa unachotakiwa kufanya, njoo fungua hii hapa clock. Ukishafungua hapo, shuka mpaka hapa palipoandikwa when timer ends. Ukifika hapo bonyeza, then ukifungua mara kwanza itakuja hivi, then shuka mpaka chini, utaona hapa pameandikwa stop playing, bonyeza, then bonyeza set. Baada ya hapo, toka hapo, njoo kwenye hii Siri shortcuts hapa, hii application fungua hapo. Ukishafungua hapo, njoo hapa palipoandikwa automation, bonyeza hapo, then njoo bonyeza hichi kidude cha plus huku juu, alafu bonyeza create personal automation. Baada ya hapo, shuka mpaka utakapoona hili neno hapa app au hii icon hapo, bonyeza hapo, then hakikisha kwamba hichi kitiki kipo kwenye hii sehemu iliyoandikwa is opened, then bonyeza choose. Ukishabonyeza choose, chagua application ambayo unataka kulock. Sasa mimi nitachagua messages, then nitabonyeza done. Baada ya hapo utakuja utabonyeza next, alafu kwenye umeona hapa palipoandikwa add action, usibonyeze chochote, njoo hapa chini kwenye search, alafu andika timer, then bonyeza hapa start timer hapo kwenye hapa kwenye dakika hapa kwenye minutes chagua second, alafu kwenye hii namba hiyo bonyeza moja, then bonyeza hapa done, then nenda next. Ukishafika hapa kwenye ask before running hapa zima, then weka don't ask. Baada ya hapo bonyeza done. Ukishamaliza nafungua app yangu ya messages, umeona imeshajifunga. Kwa hiyo mtu akitaka kufungua atashindwa mpaka kuombe wewe mwenyewe ufungue. Labda ni